Takwimu inaonyesha kwamba asilimia 75 ya watu ambao wanapitia changamoto financially sasa hivi imetokana na mzunguko wa watu wasio sahihi. Yaani watu ambao wanawazunguka hao watu walikuwa sio sahihi. Huyu mtu alikuwa na marafiki ambao wanampoteza taratibu bila yeye kujua. Huyu mtu alikuwa na wafanyakazi wenza ambao walikuwa wanamwonea wivu wakamharibia. Huyu mtu alikuwa ana familia, aidha mume au ndugu, ambao walikuwa wanamrudisha nyuma bila yeye kujua. Lakini mbaya zaidi, huyu mtu alikuwa ana kundi la watu ambalo amelipa kipaumbele zaidi kuliko kuyapa kipaumbele maisha yake. Iko hivi, okay, kuna watu ambao ukikaa nao kwa ukaribu ni watu ambao watakuchelewesha sana, yaani kwamba kuna watu ambao wamekuzunguka wewe, wanahatarisha maisha yako au wanahatarisha mafanikio yako au wanahatarisha safari yako ya mafanikio kwa namna ambayo wewe unaweza usijue. Hawa tunawaita ni silent killers au tunawaita watu ambao wanaweza kuhold wewe back. Yaani wewe unaona ni marafiki wa kawaida, lakini kiuhalisia ni marafiki ambao wanaathiri kufikiria kwako, wanaathiri siku zako zote ambazo wewe unatakiwa ufanye vitu vyako vya maendeleo, lakini pia wanaathiri yale mawazo ambayo unayafikiria, ni decision ambazo unazifikiria. Na hawa ndio watu ambao kwanza watakufanya wewe usifikirie kuwekeza, watakufanya wewe usifikirie zaidi kwenye vitu vikubwa. Utakuwa unaona kwanza kuchelewa ni kitu cha kawaida, lakini pia utakuwa unaona kwamba mshahara ulionao au kile kitu kimoja ambacho unakifanya kinakuingizia 200, 300 ni kinakutosheleza, hauna uhitaji wa wewe kuweza kufanya kitu kingine cha ziada. Okay, sasa kwanza kabisa nataka tuzungumzie aina ya marafiki ambao tunawaita comfort trap. Yaani hawa ni marafiki ambao kiuhalisia ni marafiki wazuri sana, ni watu ambao unaona kabisa wanakupenda, ni company kubwa ambayo yani wewe unaona yes, nina marafiki, lakini kiuhalisia ni kwamba hawa ni marafiki ambao wanakurudisha nyuma taratibu taratibu, yani wanamaliza ndoto zako taratibu taratibu. Hawa ni marafiki ambao kwanza hawakupi challenge yoyote, ni marafiki ambao wao kila kitu wanakubali tu, ni marafiki ambao hawakufanyi wewe uumize kichwa na kufikiria vitu vipya zaidi. Kwa mfano, unawaambia labda mimi nataka kuanza biashara, mwisho wa siku wanakuambia tu okay, ni vizuri. Hawakuchallenge kutaka kujua ni biashara gani, je, hii biashara umejipanga vipi, hii biashara unataka ikufikishe wapi na nini malengo yako baada ya kuanza hii biashara. Yaani kwamba hawa ni marafiki ambao wao hawakutengenezei wewe namna nzuri ya kuweza kufikiria zaidi na kukupa challenges ambazo zitakujenga zaidi, kwa sababu anapokuuliza kwamba unataka kufanya biashara gani, umejipanga vipi, yawezekana kuna vitu ambavyo wewe unaviona viko perfect kwa ajili ya kuanza hiyo biashara yako, lakini endapo atakuuliza hayo maswali vitakufanya wewe ujue kuna sehemu pako vizuri, kuna sehemu natakiwa kuongeza, kuna sehemu natakiwa kupunguza. Sasa hawa ni marafiki ambao hawakufai, na kama unajiona una kundi la watu kama hawa, yaani ni wale marafiki ambao wao kazi yao ni kukubali tu na sio kukupa challenge, basi kuna shida mahali ambayo unatakiwa kushtuka mapema na kuweza kuifanyia marekebisho. Okay, sasa kuna grupu lingine ambalo linaitwa Low Ambitions Circle. Hili ni grupu la watu ambao kwanza mnakuwa mna ndoto ndogo ndogo yani. Alafu mnakuwa ni watu ambao hamtaki kuwaza vitu vikubwa, lakini pia ni watu ambao mnajaribu kuadjust. Yani kwa mfano wewe una rafiki ambaye unajaribu kumwambia ndoto zako, anajaribu kukuambia bwana, hiyo kitu haiwezekani, au unamwambia mimi nataka kukua financially, nataka kuwa bilionea. Rafiki yako kwanza anakucheka, lakini mwisho wa siku anakwambia hiyo kitu ni ngumu kwa hapa Bongo. So kwa sababu na wewe una akili zako fupi, basi unamsikiliza then una adjust yale maono yako au ndoto yako iweze kufiti yale mazingira au ule uhalisia ambao rafiki zako wamekupimia. Kwa hiyo hilo kundi la marafiki ni marafiki wabaya, ni watu ambao hawafai. Sio tu marafiki, hapa nazungumzia life circle, yaani wale watu waliokuzunguka. Inawezekana ni familia, Inawezekana ni marafiki, bosi, wafanyakazi wenzio ambao wanaona kabisa kwamba una ndoto kubwa, lakini wanajaribu kuzididimiza taratibu. Sasa ukiendelea kuwa na hilo kundi la watu, basi una uhakika mkubwa sana wa wewe kuweza kudidimia au kuweza kupoteza ndoto zako na maono yako taratibu taratibu. Yaani hiyo hali inaenda kukutafuna wewe taratibu taratibu. Kundi lingine ni kundi la time wasters, yaani hao ni watu ambao wanapoteza muda. Yaani wewe una kundi fulani la marafiki zako ambao nyinyi kazi yenu ni ku hang out, kazi yenu nyinyi ni kulalamika, kazi yenu nyinyi ni kukosoa vitu wanavyofanya watu wengine, lakini pia ni kuzurura. Yaani nyinyi kila kiwanja kinachozaliwa mjini nyinyi mpo nacho. Hiyo ni nzuri kuzurura na kuwa na company, na ni nzuri pia kuzurura kila kiwanja, lakini tatizo linakuja kama hilo kundi wote mtakuwa pale pale, yani hamna kitu cha maendeleo ambacho kimeongezeka siku hadi siku, yani mko pale pale. Kama wewe una biashara moja umeajiriwa na mwenzako ni hivyo hivyo, yani nyie kazi yenu ni kupata vihela vidogo na kuvispend bila kupiga hatua kubwa. Sasa jiulize, je, kundi hilo la watu wako ulilonalo, je, litakufikisha wapi katika miezi, miaka na siku kadhaa za baadaye? Okay, nataka nikupe storia yangu fupi ambayo huenda itakusaidia wewe kujitathmini hapo ulipo. Je, upo na watu sahihi au umezungukwa na watu ambao sio sahihi? Mimi nimekuwa ni mtu ambaye najipa umuhimu kwenye maisha ya watu. Nimekuwa ni mtu ambaye najipa thamani zaidi kwenye maisha ya mtu mwingine kuliko maisha yangu mimi. Nimekuwa ni mtu ambaye nilikuwa siwezi kufanya decision mpaka nitakapowashirikisha rafiki zangu na wao wanifanyie mimi decision. At the end of the day nimekuja kugundua kwamba mimi nimeweza kuwa nyuma zaidi na marafiki zangu walio wengi wameweza kupiga hatua 1000 mbele. Yaani kwamba mimi nilikuwa ninatumika zaidi kuliko kujitumikisha mimi na maisha yangu. Sasa hiyo ni mbaya kwa sababu nilikuwa na kundi la watu ambao sio sahihi. Yaani wale watu walikuwa ni watu ambao in a physical way walikuwa ni watu ambao nawaona ni wazuri, kwa maana ya kwamba walikuwa wananitendea kila lililo jema ambalo katika ulimwengu wa kawaida nilikuwa naona wako sahihi na nilikuwa naona ni marafiki sahihi, lakini katika uhalisia ni watu ambao walikuwa wananitafuna na wanatafuna ndoto zangu kimya kimya. Nilipoamua kukaa mbali na hao marafiki niliokuwa nao, was the time ambapo nilikuja kugundua niko from zero, I have to start from zero to hero. Na since nimeamua kufanya hayo maamuzi, nimekuja kujiona nina mabadiliko makubwa sana. Pointi ni nini? Wakati mwingine unaweza ukawa na marafiki ambao wanatumia energy yako bure, wana spend a lot kufanya vitu vyao kwa kukutumia wewe na kukutumia muda wako. So ukiona una kundi la marafiki wa namna hiyo, unatakiwa ushtuke mapema, na mbaya zaidi huwezi ukagundua kama una marafiki wa aina hiyo. So unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha unafanya tathmini, lakini pia unatakiwa kuhakikisha unajipa muda wa kuwa wewe kama wewe, na hicho ndo kilichonisaidia mimi. Kwanza niliamua kusema nahitaji muda wa kukaa mimi binafsi na kufanya tathmini juu ya maisha yangu, kwa sababu kila nilichokuwa nakifanya nilikuwa naona hakiendi bila uwepo wa hao watu niliokuwa nao. Lakini baada ya kutoa nafsi yangu na kukaa pembeni na kuamua kufanya vitu mimi kama mimi, kufanya decision zangu mimi mwenyewe na kuamua kuanza maisha yangu binafsi mimi mwenyewe, with the time ambapo niliona napiga hatua kubwa zaidi kuliko nilivyokuwa na engage na hao marafiki. So finally tunakuja kugundua kwamba huwezi kubadilisha maisha yako, huwezi kupiga hatua kubwa kama kila siku au mpaka dakika hii una watu wale wale au una life cycle ile ile ambayo ina mindset ile ile, yani hawana mindset ambayo inakuwa au wanapiga hatua zaidi mbeleni. So unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha una change life cycle ya watu ulionao. Jaribu kukaa wewe kama wewe, fikiria vitu vikubwa, fanya research zako wewe mwenyewe. Hii itakusaidia zaidi na zaidi na zaidi. Hebu kaa chini na utafakari, angalia kundi la marafiki ulilonalo, marafiki hata watano sita, then jifikirie au jipe jibu. Je, hao marafiki ulionao, hiyo life cycle ulionao itakupeleka wapi miaka 2 3 ijayo? Je, Utafika mbali zaidi, utafanikiwa zaidi, au utaendelea kuwepo pale pale, alafu wao watafika mbali zaidi? Na uwe mkweli, hakikisha una drop comment yako hapo ili tujue, je, kundi la marafiki ulionalo ni kundi ambalo litakufikisha mbali au unatakiwa kubadilisha aina ya marafiki ulionao. Najua utakuwa umejifunza vingi na utakuwa umepata kitu ambacho kitaenda kukubadilisha, na kama una marafiki wabaya, naamini utaenda kujirekebisha na kuanza kupiga hatua ya kujiweka mbali nao. Kama una rafiki yako ambaye kabisa unaona anaenda kupotea na ana marafiki ambao wanampeleka njia isiyo sahihi, basi it's your time wewe kuweza kulike, kushare na kucomment, au unaweza kumtag video hii aweze kujifunza na aweze kujua anatakiwa kubadilisha aina ya marafiki alionao. Lakini pia kama wewe ulishawahi kupitia changamoto, yaani marafiki uliokuwa nao au watu uliokuwa umezungukwa nao walikuchelewesha, basi unaweza kushare na sisi hapo kwenye eneo la comment ili uweze kuponya watu wengine ambao yawezekana mpaka sasa hivi bado wanapitia hali hiyo. Have a nice day.